Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Na mtumishi wa Mungu Olivia. Ninalo neno la baraka asubuhi ya leo katika maisha yako, acha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa mtu huyu kuamka salama, kuwa na afya njema. Sante kwa sababu asubuhi ya leo neno lako linaenda kufungua maisha yake. Sante kwa sababu neno lako linaenda kuumba kitu kipya katika maisha yake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Asubuhi ya leo nataka niongee na wewe neno la Mungu kama onyo. Watu wengi wamekuwa wakipita katika shida, katika huzuni, katika mambo mengi, katika kutokufanikiwa kwa sababu tu ya kukataa kuisikia sauti ya Mungu, ya kukataa maonyo na maelekezo ya Mungu. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, usitafute kuzimisha sauti ya Mungu, sauti inayosema na wewe kwa jambo lolote katika maisha yako. Tunaona katika Biblia mtu ambaye alikatazwa na Mungu kitu asikifanye, lakini akakifanya kwa sababu ya shetani. Na nataka niseme na wewe, shetani yupo. Atasema na wewe kwa mawazo, atatuma watu karibu na wewe wanaoweza kukufanya ukosane na Mungu. Usikosane na Mungu ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Twende katika Biblia, katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu atawale, ni ili mwanadamu amiliki, ni ili mwanadamu aweze kufurahia na kushangilia baraka kubwa za Mungu katika ulimwengu huu. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo kazi kubwa ya Mungu ya uumbaji, lakini huyo huyo mwanadamu alikosana na Mungu na dhambi, laana, mateso na mahangaiko yakaingia ulimwenguni. Lakini tangu mwanzo sio mpango wake kututesa. Ndio maana asubuhi ya leo nina ujumbe wa kusema na moyo wako, wa kusema na akili yako. Usikosane na Mungu. Na kama utagundua umekosana na Mungu, umeacha kusikia sauti yake, tengeneza, na nitaomba na wewe. Mwanzo 3 tunakutana na habari ya nyoka anaenda kumdanganya mwanamke. Basi nyoka alikuwa mwerevu, ni Mwanzo 3:1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda hayo mtakuwa kama yeye. Mwanamke alipoona ule mti wafaa wapendeza kwa macho, wa kutamanika na maarifa, alitoa matunda yale akala, akampa na mumewe, naye akala. Na asubuhi ya leo nataka kusema na wewe ambaye kuna vitu vingi vinaendelea kwenye maisha yako. Mungu aliongea na wewe, usisafiri utapata ajali, usioane na huyo mtu, usioe huyo mtu, usiende hiyo shule, usifanye hiyo biashara, usichukue mkopo. Mungu amekuwa akisema na mwanadamu vitu vingi, kwa sababu Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala sio mwanadamu hata ajute. Akisema atakubariki, atakubariki. Lakini sisi tumekuwa hatusikii sauti ya Mungu. Huyu alidanganywa na nyoka na alielezwa, Mungu alimpa maonyo, alimpa restriction. Mungu ameongea nini na wewe mwana wa Mungu? Ni vitu gani hataki uvifanye ambavyo wewe umevifanya na leo vimekuingiza katika hasara? Lakini tumepewa jina la Yesu, lina nguvu, lina mamlaka, linaokoa. Nitaomba na wewe ambaye kuna vitu vingi umevivuruga katika maisha yako. Huyu alikatazwa. Tunaona aliambiwa kwamba akila lile tunda atafanana na Mungu. Shetani anakuja kumwambia ni tofauti, na tunaona anakula, anaenda kumpa na mumewe. Ninaomba katika jina la Yesu, We unapokosana na Mungu, usisababishe watu wengine na wenyewe wakosane na Mungu. Bosi wako, mke wako, mume wako, rafiki yako, mwanafunzi mwenzako. Hii inatufundisha ya kwamba tunatakiwa kumsikia Mungu, tunatakiwa kumsikiliza Mungu. Huyu mwanamke alienda kusikilizana na nyoka, akaacha Mungu alichoongea na yeye. Nataka mtu wa Mungu naye nitazama asubuhi ya leo, umwamini Mungu kwa mambo makubwa na umwamini Mungu kwa yale ambayo anakuambia usile, usishike, usiguse. Huyu anaambiwa msiale msije mkafa. Ni kitu gani unaona ambacho kimekushinda, kinaweza kuleta mauti ama kimeshaleta mauti katika maisha yako? Mungu anapoongea na wewe, anapokutumia watumishi wake, fungua sikio lako usikie. Ukijua hichi kitu ninachokifanya kitaniondolea mahusiano yangu na Mungu, acha, usifanye, mwana wa Mungu. Huyu mwanamke aliona vile vitu vinatamanika, ule mti unatamanika, vitu vya shetani vinavuta, vinavutia. Lakini asubuhi ya leo ninayo habari njema. Kataa kumuasi Mungu, kataa kukosana na Mungu na kuacha maonyo yake. Ameahidi kwenye Kumbukumbu la Torati 28, ukianza leo kusikia sauti ya Mungu, kuyatii na kuyafanya maagizo yake, ndipo kuna ahadi kubwa za Mungu, kuna baraka kubwa za Mungu ambazo ameahidi. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ilikuwa ni usifanye mambo ambayo Mungu hayataki. Huyu mwanamke alienda kumsikiliza nyoka, akala tunda, uwepo wa Mungu ukamwacha, akampa na mumewe, uharibifu kaingia ulimwenguni. Lakini tangu mwanzoni mwa kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, Mungu hakukusudia kukutesa, kukuletea magonjwa, kukuletea aibu, kukufanya wewe usifike pale unapotakiwa. Lakini uovu, uharibifu, makosa yamesababisha. Mwanamke huyu alipokula tunda, uwepo wa Mungu ulimwacha. Na wewe ni unawezekana unanitazama asubuhi ya leo, huna kibali, there is no breakthrough katika eneo lolote la maisha yako kwa sababu ulimwacha Mungu. Nataka nikuombee na nina uhakika Bwana ni mwaminifu, atakufungua. Mungu, nakushukuru kwa urejesho wa baraka tena juu ya mtu huyu. Ninatamka neema yako juu ya maisha yake. Ninatubu kwa ajili ya dhambi ya manunguniko, dhambi za uzinzi, uasherati, ulevi, kwenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana na akusamee katika jina la Yesu. Na naondoa kila tamaa mbaya zinazoweza kusababisha ukosane na Mungu. Pokea neema ya Mungu, pokea afya njema tena, inuka tena. Mungu wa mbinguni akupiganie kila vita itakayoinuka katika maisha yako. Shalom, shalom.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.